Wewe utaenda kuwa mtu mkubwa sana kutoka kwenye chama chetu. Kutokana na uwezo wako na ushawishi ulionao kutoka kwa Mungu, utakuwa kiongozi mkubwa serikalini. Tunachofanya sisi ni kukushika mkono tu. Na nia ya malengo yote haya ni kutaka kutimiza mpango wa The New World Order.
Kwanza kabisa naomba kuuliza, hapa nimefikaje? Na hapa ni wapi?
Hapa ni nyumbani kwa baba yetu. Unachopaswa kufanya ni kusogea mbele, upige magoti na umwabudu Lucifer. Na baada ya hapo utakwenda katika meza hiyo kula kiapo cha kifo.
Imeandikwa katika amri za Mungu ya kwamba tunapaswa kumwabudu Mungu pekee na sio miungu wengine. Sasa inakuwaje unaniambia nimwabudu Lucifer?
Kijana wangu, fata kama anavyokuelekeza mkuu, usipingane naye.
Nifanyeje? Nimwabudu shetani? Niliapa ile siku nilipokuwa na batizo ya kwamba nimemkataa shetani na fahari zake zote. And this is my promise. I will never worship the devil.
Sio lemapukizie.
Malizia malizia hapa. Twende.
Action. Sio lemapukizie.
Doi doi do aiwe hivi alomba mbingu walwazani kweka tajiri na masikini, hapo mbona sielewi, jamani sielewi, kama tamaa kila mahali, ofisini hata nyumbani, mi mwenzenu sielewi, jamani sielewi.
Tena yuko wapi?
Mimi
Tena huyo. Wewe ndio tena.
Huyu ndo tena.
bosi mchai mwenyewe.
Ndio bosi mchawi mwenyewe.
Sasa ninamfufua upya na cheo chake kitakuwa kikubwa kutokana na kafara nyingi alizozifanya. Sio lemapukizie.
Na hapa ya kwamba sitatoa siri za chama hata nipigwe mpaka kufa, nipo tayari.
Nitamfufua upya. Atakuwa mkubwa zaidi kutokana na kafara nyingi alizokuwa akifanya. Sio le mapukizi. Hongera sana kijana. Sasa umepanda cheo rasmi na ndoto yako imetimia.
Ninashusha mikono yangu juu ya huyu mgonjwa. Nataka apokee afya, uponyaji, kufunguliwa katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus, ninatamka be healthy, be healthy today in the mighty name of Jesus. In the power of darkness outside, in the mighty name of Jesus. Any sickness, any darkness, any evils, kwa leo funguliwa, nafsi yako itoke kuzimu, nafsi yako itoke kwenye nguvu za giza, nafsi yako itoke kwa wachawi, majini yote yakutoke kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaamini kwamba umefunguliwa. I believe in the mighty name of Jesus Christ. Be healed. Pokea uponyaji. Kijana, inuka.
Wewe utaenda kuwa mtu mkubwa sana kutoka kwenye chama chetu. Kutokana na uwezo wako na ushawishi ulionao kutoka kwa Mungu, utakuwa kiongozi mkubwa serikalini. Tunachofanya sisi ni kukushika mkono tu. Na nia ya malengo yote haya ni kutaka kutimiza mpango wa The New World Order.
Kwanza kabisa naomba kuuliza, hapa nimefikaje? Na hapa ni wapi?
Hapa ni nyumbani kwa baba yetu. Unachopaswa kufanya ni kusogea mbele, upige magoti na umwabudu Lucifer. Na baada ya hapo utakwenda katika meza hiyo kula kiapo cha kifo.
Imeandikwa katika amri za Mungu ya kwamba tunapaswa kumwabudu Mungu pekee na sio miungu wengine. Sasa inakuwaje unaniambia nimwabudu Lucifer?
Kijana wangu, fata kama anavyokuelekeza mkuu, usipingane naye.
Nifanyeje? Nimwabudu shetani? Niliapa ile siku nilipokuwa na batizo ya kwamba nimemkataa shetani na fahari zake zote. And this is my promise. I will never worship the devil.
Sio lemapukizie.